Shukran mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1 na karibu kwenye Darubini. Jina langu ni Nancy Onyancha na mtangazaji wetu wa ishara hii leo ni Ann Wangechi, lakini kwanza tupate vidokezo.
Beginning 1st of April, which is in 2 weeks' time, we are going to begin posting of all the interns.
We've had commitments before with government, both in the national and on county governments in the month of January 2023, but nothing to date has been implemented.
Madaktari wasisitiza mgomo wao utaendelea licha ya serikali kutangaza kwamba itaanza kuwaajiri madaktari wanagenzi mwezi ujao. Wabuni maudhui wanaoweka video za kwenye mitandao ya Facebook na WhatsApp kuanza kulipwa, asema Rais Ruto. Na mashirika ya usalama yanayokosa kutekeleza wajibu wao kwenye vita dhidi ya mihadarati na pombe haramu kuwajibishwa. Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Niko hapa kwa niaba ya mwenzangu Sarafina Robi. Chama cha madaktari nchini KMPDU kimepuuzilia mbali ahadi ya Wizara ya Afya kuwaajiri madaktari wanagenzi wasiopungua 1200 kufikia tarehe mosi mwezi Aprili na kuapa kuendelea na mgomo. Chama hicho kinasisitiza kuwa ahadi sawia zimetolewa awali bila kutekelezwa.
Mgomo wa madaktari uliingia siku ya tano hii leo, huku baadhi ya hospitali za binafsi zikipokea idadi kubwa ya wagonjwa kutoka hospitali za umma. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika hospitali ya The Christamarianne katika kaunti ya Kisii, ambayo sasa inawahudumia wagonjwa 500 kwa siku kutoka wagonjwa 250.
At this juncture, we request the national government and even the county government that wherever they have some help, they may consider us, because we serve the public and we have dedicated all our time that whoever come to Christamarianne must be helped.
Na katika jumba la afya jijini Nairobi, maafisa wa chama cha madaktari na wadau wengine katika sekta ya afya walikubali mwaliko wa Wizara ya Afya kwa mkutano kujadili matakwa. Na baada ya mkutano huo, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alijitokeza na kutangaza uamuzi wa serikali kuhusu ombi la chama hicho la kuajiri madaktari wanagenzi wapatao 1200.
We have also briefed the union and agreed that we have now received a confirmation from Treasury, and beginning 1st of April, which is in 2 weeks' time, we are going to begin posting of all the interns.
Lakini chama cha madaktari kilipuuzilia mbali ahadi za waziri huyo, kikisema ahadi sawia zimetolewa hapo awali bila kutekelezwa na kuapa kuendelea na mgomo.
That the interns were to be posted in February. We also had a promise that they'll be posted then in March. Today we have been given a promise that they'll be posted in April. I must say that goodwill is earned, and it is earned from the outcome of previous commitments. We've had commitments before with government, both in the national and on county governments in the month of January 2023, but nothing to date has been implemented.
Waziri Nakhumicha hata hivyo alisema masuala yanayoibuliwa na chama hicho cha madaktari hayawezi kushughulikiwa na Wizara ya Afya pekee.
And what we have done in our discussion this morning is to highlight the matters that then we agreed shall proceed to the whole of nation approach discussion, because they are cross-cutting matters. They are matters that are to do with the Ministry of Education, matters that are to do with the Council of Governors, matters that are to do with public service, matters that are to do with SRC, Treasury, Head of Public Service.
Kasi Chandamasha, Darubini.
Je, mtazamaji una umri wa miaka 18 na uko na ukurasa za Facebook au Instagram na unaweka maudhui yako mtandaoni? Basi una fursa ya kuanza kujipatia kipato kuanzia mwezi Juni mwaka huu kutokana na ubunifu wa maudhui. Hii inafuatia mkataba ulioafikiwa kati ya serikali ya Kenya na kampuni ya kimtandao ya Facebook katika ikulu ya Rais William Ruto. Akitangaza hayo, aliwahimiza vijana kuchukua fursa hiyo kujiimarisha kiuchumi.
Takwimu za halmashauri ya mawasiliano humu nchini zinaashiria kwamba mtandao wa Facebook unaomilikiwa na kampuni ya Marekani ya Meta na ule wa WhatsApp ndiyo mitandao ya kijamii iliyotumiwa kwa wingi zaidi katika muda wa miezi mitatu hadi mwezi Disemba mwaka 2023 humu nchini. Katika kipindi hicho, asilimia 47.5 ya Wakenya walitumia mtandao wa Facebook huku asilimia 47.3 wakitumia WhatsApp. Mtandao wa YouTube uliorodheshwa watatu kwa asilimia 21 ya matumizi, ukifuatiwa na ule wa TikTok wenye asili yake nchini Uchina kwa asilimia 17.8. Asilimia 11.8 ya Wakenya walitumia mtandao wa Instagram.
We are working with Meta Group and all the other actors in this space to make it much more easier for our MSMEs to understand how they can do business, how they can conduct their enterprises.
We will be spending billions of our own dollars building that infrastructure now, but we want to make sure that it is available to everybody around the world for free and repurposed as it can be in multiple languages as well.
Serikali inapania kuchukua fursa hii kubuni ajira na kujiongezea mapato. Mkataba uliotiwa saini na Rais William Ruto na Rais wa masuala ya kimataifa ya mtandao wa Facebook Nick Clegg unawapa nafasi wa Kenya kuchuma pesa kupitia kurasa zao za Facebook na Instagram kuanzia mwezi Juni mwaka huu.
And this is very much in tandem, Your Excellency, with your bottom-up economic transformation agenda, more specifically the last thematic area in which the digital superhighway and the creative economy are Siamese twins.
Rais Ruto alisema taifa hili linasubiri kwa hamu uzinduzi wa mpango huo, akiongezea kwamba huduma za kimtandao zitatozwa ushuru.
Positive thing I keep hearing from the people in the digital space, they keep telling me, we're going to make this much money minus tax, it's going to be so much. I'm very happy that everybody is now becoming conscious about making sure that we pay our taxes because it's the only way we can sustain and maintain our independence as a country.
Watakaonufaika na mpango huo ni wale walio na umri wa zaidi ya miaka 18 na wawe na angalau video 5 kwenye kurasa zao za Facebook au Instagram. Wabunifu hao watapokea malipo yao kupitia M-Pesa.
I think this is the day that we've been looking forward to. It will be the beginning of something great, and we are thankful for this opportunity.
The availability of mobile payments can be quite pervasive across every aspect of society. So the hope is to hopefully export this example more broadly. And I know that the mobile payments team is quite committed to integrate this even for our ads business, because we see this as a very strategic market.
Halmashauri ya ukusanyaji ushuru ilianza kukusanya ushuru wa huduma za mitandaoni mwezi Januari mwaka 2021.
Na tukisonga mbele, serikali itatenga fedha kulingana na mahitaji ya wizara, idara na mashirika yake ili kudhibiti ubadhirifu wa pesa za umma. Rais William Ruto alisema afisi yake itashirikiana na bunge kuhakikisha kuwa utaratibu wa ugavi wa fedha kwenye bajeti ya mwaka huu utakuwa wa busara. Rais Ruto alisema hayo wakati wa mazishi ya Mama Ann Tikui Nolparkuo Tunai, mamake aliyekuwa gavana wa Narok Samuel Tunai, huko Lolgorian, kaunti ya Narok.
Mimi nataka tu niwahakikishie ya kwamba kama serikali tutathibitisha mambo ya usalama na tutafuata sheria. Haki itatendeka kwa kila mtu ili tuhakikisha kwamba kila Mkenya haki yake inalindwa na sheria ya Kenya. Na pia tuombe, kwa sababu usalama sio kazi ya polisi peke yao. Usalama kati yake ni sisi wote tujumuike. Nyinyi ndio mtatueleza wachochezi ni kina nani. Nataka niwahakikishie tuko na mbolea ya kutosha, kwa sababu as a country we cannot continue to import food. Hatuwezi kuendelea kuagiza chakula ambayo tunaweza kuzalisha hapa Kenya. Nataka tukisimama, nyinyi mlio viongozi hapa na walio na uwezo, tunataka tukisimama mbele ya Mungu tuseme tulizalisha chakula Kenya, wale hawakuwa na chakula walipata chakula. Hata kama mambo ya matibabu ni kazi ya counties, serikali kuu tutatoa pesa 30% of all equipment we are going to pay as national government so that we can support counties. Na vile vile tutakuwa na program ambayo tutasaidia counties. Kama wanahitaji equipment, tutawasaidia kupata hiyo equipment. We will deploy national government resources and then they can pay over time. Wanaweza kulipa kwa miaka 5 ama miaka 7, lakini huduma ya afya kwa wananchi ipatikane sasa. Hiyo program tunaanzisha next month.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha sehemu ya kwanza ya Darubini. Usiende mbali, tutarejea papa hapa na taarifa zaidi.
We asked the children, "How many of you brushed this morning?" And this little boy, his hand didn't go up. And I said, "Well, why didn't you brush this morning?" He said, "My brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school." I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal.
Kenya Revenue Authority, KRA, reminds all business operators, including those who are not registered for VAT, to electrically generate and transmit their invoices through eTIMS. Log on to www.ecitizen.kra.go.ke to register today and start your invoice transactions before 31st March 2024. Kenyans are also encouraged to request for an electronically generated receipt with every purchase. Together, let's ensure transparency and accountability for a great future. Don't wait till it's too late. Vuka to eTIMS today. Kenya Revenue Authority. Tulipe ushuru, tujitegemee.
Welcome to Sensei Institute, mahali skills zangu ni pesa mkononi. At Sensei College, practical skills is the definition. Accredited by the government and founded on a Christian background, Sensei College offers all-rounded programs that are tailor-made to enhance your skills and give you the future you desire. We offer courses such as interior design, fashion and design, hairdressing and beauty, hospitality courses, trailer driving and defensive driving, building construction technology, CCTV, solar and electrical installation, photography and video production, electronic courses, vehicle electronics and mechanic courses, agricultural mechanics, ICT, and many more. To enroll in any of our campuses in Nairobi and Nakuru, all you need is your national ID card. Mapema ndo best. Take advantage of our monthly intake. Come to Kusort na Skills. Sensei College, my skills, my future.
For us, it was about being the only women in the room and how do we make it possible for women to be feel safe in those spaces.
This guy is a songwriter, artist, and also a beat boxer. I'm talking about Checkmate Mido.
The second edition of the Jam Concert Series for this year went down at Kuona Artists Collective, courtesy of Goethe Institute and Anyiko PR. Content House Kenya has released Turkana Sessions, a musical journey through the outstanding culture and landscape of Turkana.
Hii song, within a short time, if you've been following Harmonize journey, manze, huyu jamaa amemaster the Queen's language. If you listen to this song, hakuna Swahili word.
You got a man. It seems like somebody wife to be. I can be a better man.
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Colgate Charcoal, the charcoal toothpaste you can trust.
Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini. Zaidi ya nyumba 100,000 za gharama nafuu zinajengwa katika sehemu mbalimbali nchini. Waziri wa Ardhi Alice Wahome amesema mradi huo utapunguza nakisi ya nyumba milioni 2 na pia kukidhi idadi inayoongezeka ya watu hasa katika sehemu za mjini. Waziri alisema hayo wakati wa uzinduzi wa mkakati wa miaka 5, akiongea kuwa mswada wa nyumba za gharama nafuu unaotarajiwa kutiwa saini kesho na Rais William Ruto kuwa sheria utafanikisha ufadhili wa mpango huo.
Serikali inapanga kujenga nyumba kwa mamilioni ya Wakenya wanaohitaji makazi bora ya gharama nafuu.
The official launch. Makofi tafadhali.
Siku ya Jumatatu, Waziri wa Ardhi Alice Wahome alisimamia uzinduzi wa mikakati wa miaka 4 wa wizara hiyo ambao miongoni mwa mambo unatoa mwongozo wa utekelezaji wa mradi wa nyumba za gharama nafuu.
The aim of these interventions is to provide houses to low and middle income earners and create employment for over a million Kenyans.
Serikali imesisitiza kuwa mradi huo wa nyumba za gharama nafuu tayari umetoa nafasi za ajira kwa Wakenya wengi, wengine wakitarajiwa kuajiriwa katika muda wa miezi kadhaa ijayo.
Since His Excellency came into power, we've already launched 45,525 units. They are under construction. There were 8,872 that we inherited from the previous government that we transitioned. And just now, we have awarded 48,988 units, bringing us to 103,485 units that are going to be under construction.
Mradi huo pia umependekezwa ili kuzuia uharibifu wa ardhi ya kilimo.
Land is being fragmented every day. For what purpose? For human settlement purposes. If we don't stop that, and we are already food insecure, the future is not bright.
Wakati huo huo, serikali imesema kufikia mwaka 2027 itakuwa imesajili ardhi yote na kutoa hati miliki.
The ministry is committed to fast-tracking registration of titles and transfer of titles in land transactions. You've heard generally say that we aim to produce 2 million titles the next 5 years.
The famous Ardhi Sasa, where we have rolled out in Nairobi, which is automation of the entire process of land transaction. And as the EU representative has just indicated, our teams are in Murang'a right now, they're in Mombasa, they're in Mavoko, and they're in Isiolo, undertaking the digitization process.
Mipango pia inaendelea ya kutokomeza ufisadi katika sekta ya ardhi kupitia utoaji huduma kwa mfumo wa kidijitali. Giverson Maina, Darubini.
Na kwenye biashara, mtazamaji, ujenzi wa kituo cha kwanza cha kawi ya nuklia katika kaunti ya Kilifi unaelekea kutimia baada ya Kenya kusaini mkataba wa kufadhili nchi kadhaa. Shirika la kawi ya nuklia limesema ujenzi wa kituo hicho utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 500 na utafadhiliwa na serikali kwa ushirikiano na washirika wa kimaendeleo. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Katika kipindi cha miaka 16 iliyopita, Kenya imekuwa ikiweka mikakati ya kujenga kituo cha kwanza cha kuzalisha kawi ya nyuklia katika kanda hii. Mchakato huo umechukua muda kutokana na masharti makali yaliyowekwa na shirika la kimataifa la kawi ya nyuklia. Kufikia sasa, Kenya imewekeza tu taratibu za kisheria za kushughulikia taka ya kinuklia na kubuni shirika la kawi ya nyuklia humu nchini.
The power plant will operate for about 8 years, and we've been able to be told that when the plant was operating optimally, it should be able to pay for itself within 15 to 20.
Wakati huo huo, soko la kifedha humu nchini ni mojawapo ya masoko makubwa barani Afrika kuafiki kanuni kuhusu mazingira bora ya kijamii na uongozi. Hatua hii imewezesha kampuni 29 za humu nchini kuafiki kanuni hizo ambazo ni muhimu kwa kampuni zilizoorodheshwa kwenye soko la kifedha na pia ni kichocheo kwa wawekezaji kote duniani.
Our goal, our task is to establish that global language. And global means inclusive. It cannot be a few countries.
It's got to be everyone. In particular, if you think about the fact that we are bringing an accounting language into the scope and the perimeter of the full value chains of companies.
Na hatimaye, Kenya inaelekea kuafikiana mkataba na Korea Kusini ambao utawezesha mabaharia wa humo nchini kupata ajira nchini Korea Kusini. Ujumbe kutoka chama cha wamiliki meli nchini Korea Kusini unaozuru humo nchini ulikutana na katibu katika Wizara ya Shughuli za Baharini Geoffrey Kaituko kuangazia swala la kutoa fursa za ajira kwa raia wa nchi za bara Afrika, huku Kenya ikipewa kipaumbele.
We took this as an opportunity for us to introduce the Kenyan seafarers to the Korean market and to the global labor maritime market for purposes of getting them on board training and also employment.
Ndutamo Kami, Darubini.
Na serikali inatekeleza mkakati wa kuzuia usambazaji pombe haramu na mihadarati na kuyachukulia hatua mashirika ya usalama yanayoshindwa kutokomeza uovu huo. Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kithure Kindiki sasa ameagiza vitengo vya usalama katika ngazi za kaunti kutekeleza mipango maalum kutokomeza kero la pombe haramu na matumizi ya mihadarati.
Waziri wa Usalama wa Taifa Kithure Kindiki hii leo amezuru kaunti mbalimbali na kuandaa mikutano na wakuu wa vitengo vya usalama kujadili usalama wa maeneo hayo. Katika mikutano hiyo, Kindiki alisisitiza kuwa vita dhidi ya mihadarati lazima vifanikiwe.
I have asked each county to develop a plan, an operational order which will guide the operation so that you don't have an officer venturing out alone to go and deal with some drug peddlers or drug traffickers, because we have had one or two unpleasant incidents, and this is because the relevant counties had not finalized the operational orders.
Waziri alisema uhamisho wa maafisa wa polisi katika baadhi ya maeneo hayo utaendelea. Tayari zaidi ya maafisa wa polisi 10,000 kati ya 42,500 wamehamishwa.
We have also asked all officers, all public officers who are involved in any business connected with alcohol, they must stop and close that business, or alternatively they leave service. In law enforcement, in an industry where they have business interest, creates a conflict of interest, and therefore the one must give way, and it's upon the officers to choose. We don't want any conflict of interest.
Waziri aliwatahadharisha viongozi dhidi ya kuingiza siasa katika vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati.
Political leaders and other leaders to stay out of this matter. This is not a political matter, it is a law enforcement matter.
Wakati huo huo, Kindiki amesema juhudi zinafanywa kurahisisha upatikanaji wa pasipoti. Kamchemenza, Darubini.
We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal.
Mnakuanga na sura za kutishia watu.
Ni kuchunga nyota. Unachunga nyota yako.
Sasa ni poa pia. Wana moshene lakini utalala njaa na hiyo moshene. You see.
Unaletanga Hapana, mami, ni uko ndani jamani, mzanijika.
Una kalo watu wenye tunaenda funky, unaenda kuambia ati mtu ati hakutoa mattress nje.
Unadhani hata tu hivi man, you are blind.
Nikakuacha au. Niliwachia vyombo mkaruta. Usisahau kuombea adui njaa. Adui muombee njaa.
Cause we are moving right out of Babylon.
Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Colgate Charcoal, the charcoal toothpaste you can trust.
Karibu sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Kocha wa timu ya taifa ya soka ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 almaarufu Rising Stars Salim Babu amesema kuwa vijana wake wanawania kunyakua taji ya mashindano ya mataifa manne yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 21 hadi 23 mwezi huu nchini Malawi. Kikosi hicho kinatarajiwa kuondoka humu nchini kesho jioni kwenda kushiriki mashindano hayo.
Akizungumza na wanahabari katika uwanja wa Kasarani, Babu alidokeza kuwa wachezaji wake wamekuwa wakijituma vilivyo mazoezini na ana imani kuwa wamejiandaa vilivyo kabla ya mashindano hayo.
Goal zetu kama team tulikuwa shaeka tukienda tournament tuweze kushinda hizo game zote mbili, kwa sababu ni game semi final na finali. Sasa imekuwa na robing, but lakini nijua game zote mbili tunaenda kushinda.
Kocha huyo pia alidokeza kuwa mazoezi hayo yanatoa nafasi mwafaka kwa Kenya kujipima nguvu katika michuano ya kimataifa.
Tumeweka vijana ready, tuka set kila kitu mind na technical bench na kila mtu tukaongea naye, so tuna make sure kila kitu tunaenda kufanya huko kitu right, kwa sababu ni team tumekuwa nayo kuanzia under 18, tumekuwa na karibu 3 weeks huko Kisumu, so tumekuja hapa leo tumekaa nao 1 week, nafikiri tuko ready.
Nahodha wa timu hiyo Amos Wanjala alisisitiza kuwa licha ya ushindani mkali kutoka kwa wakinzani wao, Rising Stars watawania kunyakua ubingwa huo. Timu hiyo ilifanya mazoezi ya mwisho leo kabla ya kuondoka kuelekea Malawi kesho.
Ya kwanza hakuna football utaka kulose. Najua inaenda kuwa tough tournament juu maybe hatujui our opponents venye wako, but mi na feel tuko well prepared ku face anyone who comes before us.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Timu ya taifa ya soka Harambee Stars imeimarisha mazoezi kabla ya mashindano yanayoshirikisha mataifa mane yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 23 hadi 26 mwezi huu mjini Lilongwe nchini Malawi. Wenyeji Malawi, Zimbabwe, Kenya na Zambia watashiriki mashindano hayo ambayo yanatumiwa kujiandaa kwa mechi za kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026 na kombe la bara Afrika mwaka 2025.
Harambee Stars kwa sasa inafanya mazoezi ugani Jamhuri chini ya ukufunzi wa Engin Firat kabla ya mashindano hayo ya mataifa manne. Kocha Firat alitaja kikosi cha wachezaji 27 kinachojumuisha wachezaji wa kulipwa na wachezaji katika ligi ya nyumbani kujiandaa kwa kinyang'anyiro hicho.
Ni mara ya kwanza na ni kitu sikuwa nimeexpect, imecome so soon, yani haraka, but I feel good to train now. Training kwangu iko poa na learn from the coaches. Ni coach mwenye ako more experience, so na learn kwake vitu kadhaa yenye sikuwa nimelearn.
Aidha, kocha huyo amesisitiza kuwa kikosi chake kitakuwa tayari kwa mashindano hayo. Michuano hiyo ya mataifa manne itashirikisha Zambia, Malawi, Zimbabwe na Kenya. Michuano hiyo itatoa fursa kwa wachezaji kuandaa kwa mechi za kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026 na kombe la bara Afrika mwaka 2025. Sela Onyango, Darubini Michezo.
Tukisonga mbele ni kwamba wanariadha wote wa Kenya hawakufuzu kwa nusu fainali ya mbio za mita 100 kwa wanaume na wanawake kwenye michezo inayoendelea bara Afrika mjini Accra nchini Ghana. Kwingineko, timu ya taifa ya wanaume ya mpira wa wavu wa Falme Stars itachuana na Burkina Faso Jumatano hii kwenye robo fainali ya michezo ya bara Afrika mjini Accra nchini Ghana.
Hesbon Ochieng aliandikisha muda wa sekunde 10.63 katika mchujo wa sita, huku Samuel Chege na Steve Odhiambo wakiandikisha sekunde 10.73 na sekunde 10.72 mtawalia kwenye mbio zao za mchujo. Kenya haitakuwa na wakilishi kwenye nusu fainali ya wanawake baada ya Eunice Kadogo na mshikilizi wa rekodi ya kitaifa Esther Bangari kushindwa kuandikisha muda wa kufuzu kwenye mbio za mchujo. Wakati huo huo, Mkenya Amos Serem na Ebnud Serem watashiriki fainali ya mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji leo usiku. Bingwa wa dunia wa mbio za mita 800 Mary Moraa na Jacqueline Nanjala watashiriki mbio za mchujo za mita 400.
Kwingineko, Wafalme chini ya ukufunzi wa aliyekuwa mchezaji wa kimataifa wa Kenya Elisha Aliwa ilishinda Gambia seti 3-0 kwenye mechi yake ya mwisho ya kundi A na kufuzu kwa robo fainali kwa rekodi ya 100%. Timu hiyo ya taifa ilianza kampeni yake kwa ushindi wa seti 3-0 dhidi ya Chad, kisha ikawalemea wenyeji Ghana kwa seti sawa na hizo. Kwenye robo fainali nyingine, Kamerun itachuana na Chad, vigogo Misri wacheze na Gambia, huku Ghana ikichuana na Nigeria. Kenya ilishiriki michezo ya bara Afrika mara ya mwisho mwaka 2011 mjini Maputo, Msumbiji, ambapo ilinyakua nishani ya shaba. Sela Onyango, Darubini Michezo.
Mshindi wa mashindano ya mbio za magari za divisheni ya kwanza mwaka 2021 Akif Virani ananuia kukamilisha awamu zote za makala ya mwaka huu ya mbio za magari za WRC Safari Kenya zitakazoandaliwa mjini Naivasha wiki ijayo. Virani ni miongoni mwa madereva wane watakaoshiriki kwenye kitengo cha WRC2.
Feeling confident for the race, yes. Just some small issues we had yesterday in the test with hydraulics on the brakes and on the clutch. It was leaking a fair bit, but it was nothing major. We managed to sort it out, and then we were able to get into our testing program that we had yesterday.
Aya, nakamilisha Darubini Michezo. Leo ni siku nyingine Onyancha, Jumatatu tunapatana. So tunagongana Ijumaa. Kunani?
Sarafina aliamua kwenda safari na akaamua ni mimi nitafanya kazi hapa leo.
Na shughuli umeipiga? Hakuna cha mno ama vipi? Tuwage.
Nashukuru. Tunamalizia sasa.
Shasema ukiniita KD bila shaka nitaitika. Hadi hapo kesho panapo majaliwa. Kwaheri kwa sasa.
Na mtazamaji, bila shaka hatuna la ziada ila kutamatisha Darubini. Shukrani kwa kutazama. Jina langu ni Nancy Onyancha. Mtangazaji wetu wa ishara hii leo alikuwa Ann Wangui. Tukutane tena wiki ijayo hapo kesho majaliwa.